Antonia Justin ni HR kutoka Seven Birds Investment. Kampuni yetu inapatikana Posta, tunajihusisha na mambo ya uuzaji wa viwanja.
Kwanza miradi hii ipo maeneo ya Kigamboni na kuna miradi pia ambayo ipo Bagamoyo. Miradi hii ni mizuri na inafikika kwa urahisi. Tumeamua sasa kumtafuta balozi wetu hapa kwa sababu ni miradi mizuri inahitaji mtu mzuri mwenye ufanisi kuweza kuitangaza kwa urahisi ili ikawafikia wananchi wote waweze kuiona kwa mapema, vile vile ili kuweza kufanya maamuzi ya kununua viwanja vyetu. Sasa tuna mradi ambao upo Kitopeni Bagamoyo na kuna mradi ambao upo Kigamboni maeneo ya Kimbiji, na vile vile pia tuna viwanja vya beach plot. Hizi beach plot zinapatikana Puna Kigamboni na vile vile kuna Kibungo Kigamboni. Ni maeneo ambayo yako vizuri, unapata hewa safi kabisa ya kutoka usawa wa bahari.
Namshukuru sana Mungu na mshukuru mamangu mzazi. Asante kwa kampuni ambayo imenichagua kuwa balozi. Sio kila mtu anaweza kuwa balozi na ikamrudia mara mbili. Maana unaweza kuwa na balozi na ikakurudia tu mara moja, isirudie mara mbili. Ni Mwenyezi Mungu amenibariki. Nashukuru kwa riziki nyingine ambayo nimepata, na hii ni kazi. Nimepewa kazi niifanye na nitaifanya kama watakavyonielekeza. Jamani, mje kununua viwanja. Kuanzia leo kuna kampuni ambayo nilikuwa nimepewa balozi inaitwa Rijaa. Kuanzia leo hii sio familia yangu, sio kwamba nina ugomvi nao, lakini sipo kule kuanzia sasa. Napatikanika kwenye hii kampuni ya sasa hivi ambayo nipo ni 7 hapo kwenye Kiingereza sasa.
Seven Beds.
7 Birds. Na yaani hii ni kuwekeza. Yaani kampuni ukiongea hivyo unamaanisha kwamba ni uwekezaji. Yaani mbele yake lazima uweke kuwekeza. Jamani, haya maisha lazima tuwekeze. Nafikiri mimi napenda sana maendeleo, ndio maana kila siku balozi wangu ni wa viwanja, viwanja. Kuachia ardhi, gari ni kitu cha anasa, unaweza ukawa nalo kwa sababu inakuwezesha kufika sehemu, ila ardhi kila siku inapanda. Yaani leo ukiwa na ardhi, kesho huwezi kuwa bei kawa ile ile. Na jana kama ulikuwa na ardhi haiwezi kuuza kama leo utakapotaka kuiuza au utakapotaka kuitumia. Ni kitu kikubwa, kitu kizuri. Jamani, hii kampuni sio matapeli. Ni watu ambao wana uhakika na wanachokifanya. Ofisi iko hapa Posta. Ukifika Posta kwenye yule mtu kaeka mtutu, unazunguka ile roundabout. Ukizunguka tu kuna majengo yako hapa ambapo mimi nipo, ghorofa namba 9. Sare. Bodaboda kwa siku anaingiza hela ndogo, lakini anaweza kalipa viwanja na akamlipa bosi ambaye amempa bodaboda yake. Kwa sababu unaweza kulipa laki kwa mwezi. Ukigawanya laki kwa mwezi unapata hela ndogo sana ambayo unaweza kuweka kwa siku. Jamani, mje kununua viwanja, mje kuwekeza kwenye ardhi. Kwa sababu wakati huo unateseka sasa na nyumba kupanga, mzazi wako alikuwa anaambiwa anunue Kariakoo, alikuwa anacheza disco, disco la zamani. Sasa hivi mzazi wako wewe anakutesa kutokana na hujajiwekeza. Mimi nimewekeza kwenye viwanja. Mimi nilikuwa mteja wao mkubwa, nikavutiwa nao, nikawaamini, ndio maana wamenipa kazi na nitaendelea kuongeza viwanja vingine. Na nitaita watu zaidi wengine waongeze, sababu naamini kampuni iko vizuri.